Kwanza inabidi tujue kwamba maisha hayana formula, cha kwanza. Cha pili, hujui nani ambaye atakusaidia kesho, au anasema mwenyewe hujui nani atakuzika. So inatupasa sana tuishi vyema na watu wote, tusichague, tusivimbe, tusijikweze, ndio tunavyoshauriwa, kwa sababu mwisho wa siku leo mimi niko hivi, sijui kesho nitakuwa nani. Sasa yule ambaye utasema umvimbie leo, huwezi jua kesho atakuwa nani. So inabidi uwe humble kwa watu wote, uwe honest kwa watu wote, kwa sababu mwisho wa siku kesho yetu wote hatuijui. Sasa hatutaki, kunabidi tuishi kwa upendo kwa watu wote. Sasa sitaki, yani lazima maisha yote, yani haijalishi nitakuwa katika sehemu gani, haijalishi nitakuwa wapi, lakini I have to be like this muda wote. Sitaki kubadilika, kwa sababu inabidi ni wapende watu wote, lazima niwaheshimu watu wote, lazima niwe humble, ndo ninavyofundishwa pia. Na mafanikio huyapangi wewe kwamba yaje lini. Mafanikio yanakuja wakati ambao Mungu akupangia upate. Lakini tunachoambiwa ni kwamba inabidi tufanye kazi kwa bidii na tunaambiwa tusikate tamaa. So katika ufanyaji wa kazi tunafanya huku tukitegemea kwamba ipo siku tutapata. Kwa haijalishi kwamba labda mafanikio yatachelewa au mafanikio yatawahi, cha msingi tunabidi tusubiri. Kwa kuna watu ambao labda Mungu anaweza akakusaidia kama mafanikio ukayapata mapema, kuna mwingine unaweza ukapambana mwisho wa siku mafanikio yakachelewa, lakini mwisho wa siku lazima uyapate, haijalishi ni lini. Kwa hiyo mimi kujaji sana watu ambao labda wana umri kama mimi hawajapata, siwezi kuambia labda ndio kwamba wameshindwa kupata au hawatapata, hapana. Cha msingi mimi ushauri wangu ni kwamba watu waendelee kufanya kazi, watu waendelee kupambana, ipo siku watapata. Kwa hiyo ninachokiongelea mimi ni ufanyaji kazi kwa bidii, yani watu wapambane, ipo siku watapata, wasikate tamaa.
Mwanaspino ni straight, niko na the big boss Kinasa Msukuma. Nadhani tumeona kwenye social media platforms amekuwa ametapakaa karibia kwenye kila account, especially zile account ambazo zimekuwa active sana. My brother, lakini pia my boss. Another time by the way, nimepata ya time ya kukutana nawe kwa mara ya pili. Boss, salama?
Ni salama, namshukuru Mungu, mambo yanaenda, baraka naziona, jambo la kushukuru Mungu, tupo tunapambana.
Sawa. Kwa mjibu wa support ambazo nimekuwa nikiziona kwenye mitandao ya kijamii na ninavyokufahamu, sometimes ingekuwa rahisi mimi kuogopa kupiga interview na wewe, lakini uko simple, unapiga story, huna noma. Why uko hivyo?
Kwanza inabidi tujue kwamba maisha hayana formula, cha kwanza. Cha pili, hujui nani ambaye atakusaidia kesho, au anasema mwenyewe hujui nani atakuzika. So inatupasa sana tuishi vyema na watu wote, tusichague, tusivimbe, tusijikweze, ndio tunavyoshauriwa, kwa sababu mwisho wa siku leo mimi niko hivi, sijui kesho nitakuwa nani. Sasa yule ambaye utasema umvimbie leo, huwezi jua kesho atakuwa nani. So inabidi uwe humble kwa watu wote, uwe honest kwa watu wote, kwa sababu mwisho wa siku kesho yetu wote hatuijui. Sasa hatutaki, kunabidi tuishi kwa upendo kwa watu wote. Sasa sitaki, yani lazima maisha yote, yani haijalishi nitakuwa katika sehemu gani, haijalishi nitakuwa wapi, lakini I have to be like this muda wote. Sitaki kubadilika, kwa sababu inabidi ni wapende watu wote, lazima niwaheshimu watu wote, lazima niwe humble, ndo ninavyofundishwa pia. Yeah.
Kinasa Msukuma ni young by outlook. Nikikuangalia na kuona haunitishi sana kiumri, tofauti na mafanikio na vitu vingine. Kwa mtu ambaye anakutazama, umri wako na mafanikio ni kama haviendani. Siri iliyopo ni ipi ya utafutaji?
Kwanza mafanikio hayana umri, na mafanikio huyapangi wewe kwamba yaje lini. Mafanikio yanakuja wakati ambao Mungu akupangia upate. Lakini tunachoambiwa ni kwamba inabidi tufanye kazi kwa bidii na tunaambiwa tusikate tamaa. So katika ufanyaji wa kazi tunafanya huku tukitegemea kwamba ipo siku tutapata. Kwa haijalishi kwamba labda mafanikio yatachelewa au mafanikio yatawahi, cha msingi tunabidi tusubiri. Kwa kuna watu ambao labda Mungu anaweza akakusaidia kama mafanikio ukayapata mapema, kuna mwingine unaweza ukapambana mwisho wa siku mafanikio yakachelewa, lakini mwisho wa siku lazima uyapate, haijalishi ni lini. Kwa hiyo mimi kujaji sana watu ambao labda wana umri kama mimi hawajapata, siwezi kuambia labda ndio kwamba wameshindwa kupata au hawatapata, hapana. Cha msingi mimi ushauri wangu ni kwamba watu waendelee kufanya kazi, watu waendelee kupambana, ipo siku watapata. Kwa hiyo ninachokiongelea mimi ni ufanyaji kazi kwa bidii, yani watu wapambane, ipo siku watapata, wasikate tamaa.
Okay.
Yeah.
Kinasa, this time umekuwa close na ma celebrity sana.
Tofauti na kabla sijakufahamu mimi, sikuwa nikukuona sana kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sasa umekuwa karibu sana na especially upande wa WCB sana kuliko pande zingine zote. Ukaribu wa Kinasa Msukuma na WCB ulianza vipi?
Cha kwanza kabisa, mimi napenda music, napenda entertainment. Kwa hiyo kama napenda mziki lazima nipende mziki ambao ni mzuri. Huwezi kusema wewe unapenda mziki afu upende mziki ambao ni mbaya, hapana. Kwa hiyo mziki mzuri unapatikana Usafini, na huu ndio kweli, kwa sababu kama msanii namba moja maana yake ni msanii ambaye anaimba vizuri au anayependwa. So mimi nasikiza mziki ambao unapendwa na watu wengi, na msanii namba moja ni Diamond. Sasa hilo ni jibu ambalo liko wazi kwamba niko WCB kwa sababu ndio sehemu ambapo kuna mziki mzuri na mimi napenda music, kwa lazima niwe WCB. Lakini kwa sio kwamba labda zamani wakati unioni kwenye entertainment, kwenye ma social media ni kwamba sipendi mziki, hapana. Toka zamani napenda mziki, lakini kwa zamani nilikuwa bado sana sijapata connection au sijapata ukaribu na wasanii kwa sababu moja. Zamani nilikuwa nafanya biashara ambazo hazihitaji sana, hazihitaji kutangazwa, promotion.
Promotions.
So now nafanya biashara ambazo zinahitaji promotion na project nyingi sana ambazo zinahitaji promotion. Kwa lazima niwe karibu na watu ili itakapofika wakati wa kufanya nao kazi basi nifanye nao kazi kiurahisi, kwa sababu soon as possible sasa hivi na project ya kiwanda cha wine itakuja, na project ya sabuni ambayo pia unaijua ipo. Kwa hiyo hizi project zote za viwanda zinahitaji promotion kubwa sana. Kuna promotion lazima ifanye na wasanii, na sio tu wasanii eti bora wasanii, ni tunataka msanii ambaye ni bora, sio bora msanii. Na wasanii ambao ni bora ni wasanii wenye vipaji na wanaojua. Na wasanii ambao wenye vipaji, mimi nikisema Tanzania nataka nifanye promotion na msanii lazima ni mface Diamond Platnumz, ni mface Mbosso, ni mface Rayvanny, umeona. So hii inanifanya niwe karibu na hawa watu kwa sababu ya masuala ya kazi. So nina kazi ambazo nataka nifanye nao soon as possible utaziona. Kwa hiyo utegemee kazi za promotion ambazo zitakuwa ni ziko chini yangu, lakini watafanya wasanii.
Diamond unamwelezeaje? Kwa sababu walio wengi wanamuogopa kwa sababu ya status alokuwa nayo, lakini pia namna ambavyo amekuwa kijibrand yeye binafsi. Kwa upande wako naona kidogo ukaribu sio haba, wazungu wanasema sio haba. Unaweza kumwelezea Diamond kwa mifumo ipi tokea umekuwa naye karibu?
Kwanza huyu jamaa ni mtu wa tofauti sana, kwa sababu ni mtu ambaye mwenye upendo mkubwa sana, ni mtu ambaye mtu ukiwa nje unaweza kuona labda ni mtu ambaye analinga, mtu ambaye labda ana roho mbaya, lakini hapana. Huyu mtu ana upendo sana na watu wote na anapenda watu wote ambao wanamsupport na wanaosupport muziki wake. Na mwisho wa siku mtu mwenye upendo kumweleza ni rahisi sana. Mtu ambaye unaona kwamba ana satisfy maisha yake au anapambana kusupport vijana wengine, huyu mtu ni wa kumheshimu sana, kwa sababu Diamond amewekeza muda wake, amewekeza pesa zake kwa wasanii baadhi ambao hata walikuwa hawajulikani ili awainue. Sasa hii huoni kama tayari ni upendo? Japokuwa ni kweli huwezi kufanya jambo ambalo halikupi faida, lakini mtu ambaye ni mbinafsi, sasa kama kuna jambo linampa faida hawezi kulifanya. Ukiona mtu kafanya, anafanya kwa sababu ya upendo, na hatuwezi kufanya vitu ambavyo havituingizii mwisho wa siku. Vitu vinatuingizia, lakini mwisho wa siku lazima tufanye. Ukiona mtu kafanya ujue ni upendo. Kwa hiyo huyu mtu siwezi kumuelezea namuelezea kwamba ni mtu ambaye mwenye upendo, kwanza ni mtu ambaye mwenye future kubwa sana, mwenye focus, mtu mwenye ambaye mwenye mapinduzi, anataka kufanya mapinduzi kwenye, na akashafanya mapinduzi. Leo hii ukiulizwa kwamba ni msanii gani ambaye amefanya show kubwa za kimataifa, mfano tu wewe mwenyewe ni shahidi kama unafuatilia muziki. Juzi tu hapa jana alikuwa Ubelgiji, kafanya bara Ureno. Ni vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo huyu mtu lazima tumheshimu sana. Umeona, lazima tumheshimu sana. Kwa hiyo mimi namuelezea ni mtu ni mwana mapinduzi kwenye muziki wa Bongo Flava.
Kwa jinsi ambavyo umefanya kazi na watu wengi, Diamond pia amefanya kazi na watu wengi, ningetamani kutambua jambo moja. Kuna baadhi ya watu ambao wanamlaumu sana Diamond Platnumz kwa sababu ya kuondoka baadhi ya wasanii kutokea kwenye lebo yake. Wewe umefanya pia kazi na baadhi ya wafanyakazi ambao unajua wengine huenda hufanyi nao kazi tena. Unawezaje kuelezea kitendo cha Rayvanny kujitoa WCB ama Harmonize kuondoka WCB kwa kutumia mifano halisi ya watu ambao umefanya nao biashara kujiondoa kwenye mfumo wao au wewe kuwaondoa kabisa?
Kwanza kabisa Watu niwape tu, niwafumbue tu kidogo. Mzazi anavyopata, anavyozaa, labda anavyokuwa na mtoto, hata sisi ni wazazi, hata hawa wanaonisikiliza kuna wengine ni wazazi. So mzazi mwisho wa siku anavyopata mtoto, kuna kipindi ambacho mtoto anakuwa. Mtoto anavyokuwa anahitaji ajitegemee, anahitaji awe na familia yake, mtoto kwenye mfumo wa familia. Sasa huwezi kusema kwamba mwisho wa siku mtoto anaweza akawa na mamlaka akiwa chini ya babake. Kwa inavyofika stage ambayo mtoto kakua, ana haki yake ya kwenda kufanya kujitegemea. Kwa Rayvanny kujiondoa WCB, Harmonize kujiondoa WCB kwenda kuanzisha maisha yao ni jambo ambalo ni jema sana na ni jambo la baraka. Lakini ubao unakuja pale ambapo msanii atatoka kwa baba, alafu mwisho wa siku akafika nje akaanza kumsema baba vibaya. Hiyo ni
Familia inakufa, inakuwa haisimami vizuri.
haisimamiwi vizuri na inakuwa sio picha nzuri kabisa. Kila mtu ana mapungufu, kila mtu ana matatizo yake, kila mtu ana kasoro zake, lakini pia mema ya mtu lazima uyaeleze. Lazima uyaeleze. Kwa labda kwa mfano kwenye maisha ya Harmonize, Diamond ka play part kubwa sana, na mwisho wa siku kamweka pale, aliyemweka pale ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo yeye kutoka kwenda kujitegemea, sisi tunampa big up, lakini yeye kufika kule nje na kuanza kumsema Diamond, kumkashifu, hiyo ndo shida. Kwa Rayvanny pia kutoka WCB kafanya jambo jema, kafanya jambo zuri, ameenda kuanzisha maisha yake, lakini pia kujitoa Rayvanny WCB kaenda kuinua vijana wengine pia, ambao pia hii ni kwenda kutanua soko la mziki na kwenda kuwapeleka vijana mbele zaidi. Kwa mimi ninavyoona ni jambo zuri na ni jambo jema sana. Mungu aendelee kuwabariki wale vijana wote ambao wanaamua kuanzisha familia zao, kuanzisha timu zao, lakini mwisho wa siku wasituseme vibaya. Hiyo ndo point.
Bwana, asante sana by the way, umetupa ya time nzuri ya kuweza kupiga story Kinasa Msukuma. Naitwa has_billion. Kwa mtu ambaye labda anatamani kufahamu next time anaweza kupata vipi? Inaweza kawa ngumu sana kupata exclusive interview. Tuhakikishie uwezo wa kupata kirahisi.
Mimi kwanza nina management yangu ya, lakini pia nina ofisi zangu zipo Kariakoo, lakini pia nina social medias au social accounts, mfano Instagram nipo pale kwa Kinasa Msukuma. Okay, na bahati nzuri mimi nafanya biashara, kwa hiyo mimi DM zote nazipitia. Kwa hiyo kunipata ni rahisi kwa sababu nina account zangu ambazo ukini DM lazima nikujibu, tutaongea ya.
Shukrani sana brother.
Tuko pamoja sana kamanda.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.